Yes, kama kazi kama dazi Raul Graphic hapa kiti Jomori hapa hivi. Abedi Visual Mbani host wenu mpendwa hapa. Kuna moja kati ya madirector wakali sana katika pita kuzamisha za asubuhi asubuhi nimekutana Tolo ze Maunyamwezi hapa hivi. Tulimwona alituwekea mambo fulani kwa status ndio ikabidi tumfuate mpaka huko inbox. Tusinde tunasikilizia tu ya inakuwaje kwenye simu hapana. Kwa tuliona tujue wenyewe hapa wana Abedi TV kama vile Abedi TV. Mmoja jamaa kama vile ametoka chuo huko hivi, amelipiga amemaliza amehitimu na mambo mengine kaza wa kaza hapa. Hapa mwaka jana hapa mwezi kama 12 mwezi 11 hivi kulikuwepo na award ya matuzo hapa sijui nini, kulikuwa Kasako award, kuna ile nyingine Camp Nyarugusu award. Najua tutakuwa na machache tutakuongea naye kwa sababu sio mgeni wako kwenye channel ya Abedi TV, nafikiri ni mara tatu tumemfuata Tolo na kujua kazi zake zikoje. Moja kati ya Wanyamwezi ndio kwa maana tunaendelea kumfuatilia bwana. Kama mtu ni mkali inabidi uwe unakuwa karibu yake. Ndio kwa maana Abedi TV hatuchoki kumfuata Tolo kwenye yupo popote pale kwenye yupo. Ni graphic hapa Raul hapo wako mpendwa hapa ni right not pona hapa. Mambo vipi kiongozi?
Safi vipi?
Ah, fresh tuko sawa.
Eh, namshukuru Mwenyezi Mungu fresh.
Harakati za mida hizi zinasemaje?
Ah, maana namshukuru Mwenyezi Mungu tumeona jua tena. Yes.
Sasa tulikonaga hebu kwa tu direct tu kwenye point moja kwa moja, tulikonaga kwenye Kasako TV umechukua nanili Kasako Award umechukua na tuzo seti.
No, sio Kasaka Award, inaitwa Training Nyarugusu. Ndio nilichukua. Namshukuru Mwenyezi Mungu ndio.
Okay, kwa ile ya Kasako ndo hao kuchukua ya Kasako seti.
No, Kasako sijachukua mimi, nimechukua mtu mwingine.
Amechukua Mr. Spy kama sijasahau.
Yes, of course.
Lakini baada ya hapo niliona Tolo amepost kitu fulani hivi kwenye status yake ya WhatsApp kwa kutaka kumaanisha kuwa labda kitu kile cha kumpatia Spy labda yeye kwake akiweza kumwenda vizuri. Kuna namna ambayo uliweza kuweka caption fulani sikuelewaga ilikuwa kwa nini?
Ah, kwa sababu unajua unapofanya kazi kubwa afu mwisho wa siku waje wampe mtu ambaye ni wa kawaida tu, lazima ujisikie vibaya, lakini mwisho wa siku unakuja kusema kama basi poa, ngoja tufanye kazi, tuachane na masuala ambayo yanapita tu ya muda na nini. Kwa hiyo sasa muda hivi, kwa muda huu hapa mimi kama mimi nafikiri ninachokifikiria sasa hivi ni kufocus tu basi, yeah.
Basi poa, haina noma. Tolo amesema hana shida kwa sababu ilitokea tu vile, ni director mkali kweli, tunalijua hilo, hata kama ilienda kule, hata na sisi kama vile mashabiki wa Tolo the director, kana fikiria mbona Tolo imempitaje? Basi poa, tuliona alipiga wimbo wake DK, ndio DK yule
Yeah, Diki anaitwa Diki Real.
alikuwa na Vixen Wax, alikuwa ni chocolate au labda sijui.
Yes, of course, yeah.
Kweli ile video inatisha maana video kali yani. Mbona sasa hivi umeshakuwa Mnyamwezi sana? Tupatie sera mafanikio kiongozi.
Ah, na, unajua tasnia ya muziki wetu lazima ukue na unakuwa. Tunarudishwa nyuma tu na serikali na nini zile, hatuna amani na nini. Lakini tasnia ya muziki wetu unakuwa na industry ya kesho tunatamani sana kina director wengine, kina Pelva, kina Spy, kina Zedon. Anyway, tunatengeneza kitu ambacho ni kikubwa, tusifikirie hapa. Tufikirie kesho, ina maana kesho tutakuwa vipi? Quality ya muziki wetu tunatakiwa kubadilisha. Bro, msanii hawezi kubadilisha quality ya muziki wake, bali ni producer na director ndio anatakiwa focus kwenye kubadilisha quality ya muziki wetu. Anyway, producer akibaki yule yule, msanii anaimba tu yani. Msanii tu anaimba, anatengeneza zake idea, lakini anajua nikienda kwa Tusei tafanya quality nzuri, nikienda kwa Speed Beat tafanya quality nzuri. Kwa hiyo quality zinabadilika kulingana na nini, na wale washika vifaa. Wao wasanii wanaimba tu, wanatengeneza idea nzuri na nini, lakini sasa tunatakiwa tuwatengenezee new version kwa tasnia yetu ya muziki. Japo tuko home, tuko nyuma, lakini lazima tu tunatengeneza kitu ambacho kina quality. Hata tukienda kwa watu waliotangulia wakiplay video zetu wanasema yes, kidogo at least, yeah.
Vizuri sana. Naona kazi yako siku hizi inatisha sana. Kisha hapo tuliona kuna video moja kabla hata ya huyu jamaa, kuna hapo nyuma ile ya Mbembe ile walipiga kama nani vile alimshirikisha Nyagomeni ile. Niliona kazi ilikuwa kali sana, yani kitu kilikuwa konki vile. Location yake ilikuwa wapi ile wimbo?
Mbembe nafikiri tulifanya tu hapo chini kwa Mama Seti. Tulikuwa ziko sehemu mbili tu, lakini nikajaribu kutengeneza tofauti tofauti ili tuweze kuonekana tunafanya vitu vingi. Yes.
Tolo amezidi kwa Tolo. Sasa kwa nini Tolo anaendelea tu ni kubana camp? Aliyakuwa Tolo kabisa ni director ambaye vile akiingia hata kule vile mjini, hata kina mimi ninaamini hata Diamond sasa hivi una uwezo wa kumshoot. Unayo imani kweli?
Akinipa kazi lazima nifanye, kwa sababu unajua future au talent lazima uionyeshe kwa watu kama mimi nafanya kitu fulani.
Usikubali mtu yote akwambia kwamba wewe huwezi, usifanye. No, fanya, shindwa, akwambia ulishindwa, lakini ulifanya, ulionyesha kile ulichokuwa nacho. Mimi Diamond sasa akinipa kazi naweza kufanya kwa sababu nahisi nimekaa karibu na watu wanamshutia yeye, wanaofanya kazi zake, nimewauliza maswali wamenijibu. Anyway, ukiangalia video ni zile zile tunashoot, tusema ukitaka kukua na kujiupdate lazima ujisogeze karibu na watu waliojiupdate tayari. Ukirudi hivi ndio umerudi na kitu. Yes.
Ni vizuri sana. Tuliona na nili Tolo aliuzaga post, ilikuwa ni mwaka jana vile. Aliweka status yake akasema yupo location na Rosalie. Mbona ule wimbo ile video mpaka sasa hivi iliweza kuhamia wapi Tolo na Rosalie?
Video ipo. Video alafu unajua mimi nilichomshukurugi Mungu Benza si unajua mimi napendaga kuhifadhi kitu muhimu. Ofisini kwangu hapo tu kifungua utakuta kuna benzi sini ziko kwenye mimi zinaziweka kwenye screen tu hapo. Sometimes wadogo zangu wanaziangalia na nini. Rosa nilifanya naye kazi sasa hivi ni miaka 2 iliyopita nyuma. Sio tu Rosa, nilikuwa na pia nilifanya kazi na B2K, sawa. Na msanii mkubwa ambaye nilikuwa na idea naye. Kuna msanii naye wa Mitego pia nilitakiwa nifanye kazi sasa muda uliisha na nini nikarudi nyumbani. Lakini kusema kwamba masuala ya Rosa si nilishutigi tu ikaishaga hivyo. Ukiingia tu ndani ya Benza Scene ziko mezani tu. Ukifungua tu laptop yangu ya kwanza kwenye screen pale kuna vitu tu kibao na pia hiyo Benza Scene nimeweka pale pale. Ile ambaye atajifanya yeye anabishaga bishaga aje pale nimuoneshe, ajiridhishe kama ni kweli au ni uongo basi. Naishia hapo.
Basi poa ku
Iko unaona?
Okay, basi. Basi wana Abedi TV watataka hivyo ni kuona hiyo behind scene yenyewe vile Rosalie ile, ili kwamba wawe na uhakikisho, kwa sababu tunaongea ongea tu tunataka tuje tukaione baadaye. Hivi jana jana juzi kati hapa hivi tuliona kwenye status yako tena vile vile upo darasani pale. Maeneo gani yale kiongozi?
Na ile inaitwa Tanzania Night Dar es Salaam pale.
Ulikuwa Dar es Salaam unafanya nini pale?
Sikuwa darasani jamani, nilikuwa nasoma.
Unasomea nani production yao?
Of course yes, mimi sidhani kama kama mimi nienda kusomea ukulima. Nisomea ushonaji, you know. Mimi nasoma talent, you know, naweza kusoma talent aiza nikaji update. Unaona hivi vikomo hivi. Hivi vikomo hawa ni wasambazaji wa mizigo kutoa mizigo China kuleta Tanzania. Sawa? Inaitwa Tana Cargo. Hawa ni watu ambao wanatoa mizigo kutoka China. Bado umenunua bidhaa yako China, unaweza uka connect wakachukua mizigo na ndege yao kabisa binafsi, wanatia mizigo kwenye ndege yao wanakuletea Tanzania, lakini pia wanakupatia na track number kwamba unajua mzigo wako unaanzia wapi, sasa unakuja mpaka unafika Tanzania lini, na unahitajika uchukue lini. Yaani hawa watu wanafanya usambazaji mzuri sana wa mizigo kutoka China kuja Tanzania.
Okay. Sasa tulikuona kwenye ile shule kama vile umehitimu vile umemaliza na sasa hivi umerudi upo nyumbani, umekuja sasa kuonyesha kile kitu ambacho ulichokuwa unakionyesha. Hivi watu walitaka kujua hivi bei sasa za hii Tolo. Tayari ameshatoka darasani, yani Tolo ameiva kabisa. Aya, walitaka sasa wajue sasa kazi zao, labda huko njiani kuna watu ambao wanabeba yani utulizie Tolo huko sababu yake imekuwaje, maana jamaa hivi ameshahitimu, si mchezo hiyo sasa. Na kaji au labda ungali pale pale tu.
Unajua mimi nimekutana na madirekta wakubwa. Yaani level ile niloikuta ile nilokutana nao ni level ambayo iko juu sana, sababu tunajuaga Tanzania nzima ukifanya kazi na Diamond Platnumz unajua wewe ndio uko kwenye chata bro. Sio kazi rahisi kufanya kazi na Mondi, na alijijengea hivyo kwamba kufanya kazi na mimi itakuwa sio kazi rahisi. Kwa hiyo niliwauliza tu maswali mawili wakanijibu, wakanipatia utaratibu wao wanavyofanyaga, vitu gani wanavizingatia, sawa. Lakini naweza nikasema kwamba masuala ya bei hayo, unajua siwezi kusema kwamba je, nimetoka Dar es Salaam ndio nije niwaue watu kwamba mimi lala milioni 12 sifanye kazi. No. No, ila kufanya kazi no budget kwanza, tunajua muziki wako unataka nini. Tukifix hivyo vitu, sidhani kama tunaweza tukashindana kwenye masuala ya kunilipa. Unajua mimi sio hata kama nafanya kazi lakini siwekagi sana kwamba nijilipe kwanza mimi mbele ya yote. Muziki kwanza upate budget. Muziki ukipata budget, masuala ya kunilipa mimi yanakuja taratibu. Kwanza usishangae kwenye hiyo budget mimi nikajilipa mama, na sikwambia nimejilipa shilingi ngapi. Inategemea, naweza kama nipe 800,000 ino video nzima, lakini humo video nzima hii video ikaisha na nikapata pesa yangu humo humo hivi bila kuambia tena sijui ongeza zingine hela. No. Mimi nikitoa budget nimetoa moja kwa moja video imeisha. Yes.
Kwa hiyo nyie ambao bado mnao uoga vile wa kufanya kazi na Tolo. Tolo vile amesema tu kwa bani. Ukimletea wimbo, si ndio kiongozi?
Anasikia kwanza, anaangalia, anapangilia budget yake, imeisha hiyo. Kwa hiyo sasa labda hapo anachotaka yeye nini? Ubora kwanza wa video itoke vizuri, maybe hata na kwenye malipo hivyo na usimlipe, lakini kwanza atengeneze yani jina na kitu ambacho kiko sawa sana, si ndio kiongozi?
Yeah, ni hivyo ndio.
Yes, kabisa yani. Hii na Abedi TV la nyumbani wanetu. Unawaambiaje mashabiki wako ambao vile wanakufuatilia kwenye Abedi TV?
Ni kwamba mimi nimefika na waje sasa tufanye kazi. Nafikiri ni kitu kizuri nilichokileta. Na nimeanza hapa, nimeanza na kazi ya Jaldo Fire. Kuna msanii anaitwa Jaldo Fire anaishi Marekani, ametumia data yake ndio niko na edit. Nafikiri nikimaliza hiyo Jumanne ambayo ni siku ya pili tutakuwa na Diki location pia na kazi yake inakuja yeye na Uba. Lakini pia kuna gospel ya Ivete na baza mwingine. Kwa hiyo waje tu waje wafanye kazi no. Vitu ni vizuri, watu wameweza kuweka ku take over, watu wameweza ku booking siku na nini, kwa hiyo waje tufanye kazi. Yes.
Ya, mnakaribisha kwenye ofisi ya Tolo Mwenyemwezi hapa hivi ni graphic host wako mpendwa hapa. Hii ni Abedi TV mwanetu. Subscribe, share and like, kazi ya muhimu sana hapa. Tuna mambo mengi sana. Jamaa amesema bado ana kazi zake nyingi hapa. Kazi imetoka Marekani. Si mchezo.